Ni kweli tukio lipo tarehe hii, tarehe 4 majira ya saa 8 usiku wa kuamkia tarehe 3 kuamkia tarehe 4 majira ya saa 8, shule hiyo ambayo iko mitaa ya Kasulu pamoja na Arusha pale Ilala, ambayo inamilikiwa na taasisi moja hivi ya Kiislamu.
Eh. Mm. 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 Mm.
Sorry, ngoja niangalie kwenye karatasi zangu.
Mm.
Taasisi inaitwa Islamic Development Foundation.
Ndio.
Iko na hiyo shule iko chini ya msikiti inaitwa Masjid Shafi pale Ilala.
Eh.
Kwa hiyo jana majira ya saa 8 hiyo usiku, kwa maana ya usiku wa leo, jana ya leo, ikawa imeshika moto moja kati ya rooms ambazo zinatumika kama hostel kule ghorofa ya pili juu.
Eh. Ndio.
Matokeo yake kusababisha vifo vya watoto watatu, wanafunzi watatu,
Ndio.
lakini wengine waliokolewa na hakuna majeruhi, ila uharibifu ni mkubwa kwa sababu hakuna kilichookolewa pale katika mali.
Mm. Ndio.
Yeah.
Na hao wanafunzi waliofariki ni wa kidato cha ngapi, mmewatambua?
Hatukuwatambua kwa sababu wameungua vibaya sana, hiyo moja.
Mm. Mm.
Alafu mbili, tulikuwa tunategemea sasa uongozi wa shule ufanye roll call ili tupate uhakika tunapotoa matangazo kwamba fulani ndio amefariki, tunatakiwa tupate exact uhakika kwamba ni yeye, ili tusije tukatangaza kumbe labda huyo karuka ukuta tu kakimbia kwa nyuma, alafu tunasema haonekani, labda ni miongoni mwa marehemu, kwa sababu kuwatambua wale marehemu kwa sura sio rahisi, wameungua vibaya.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Hiyo imetupa shida kidogo, ndio maana tunasubiri taarifa kutoka kwa viongozi wa shule, kwa sababu tayari nani wasaidizi wangu wako pale wanaendelea na michakato midogo midogo ya kukamilisha upelelezi.
Ndio. Ndio. Aha.
Yeah.
Basi sawa.